Again to my channel. I hope you are doing fine. And thank you so much for stopping by to watch videos on my channel. If you haven't subscribed and meeting my channel, my content for the first time, please consider subscribing. And today I have a guest with me. I'm going to give her a chance to introduce herself, tell us her name, where she's coming from, the country of origin, and where she is now and working as who. There she is. Karibu.
Okay, guys, my name is Sharon Queen, a Kenyan girl currently working in Saudi Arabia as a caregiver. I do take care of an old grandma, and I love my work. Thank you for hosting me, Rehema.
Wow. Karibu. And your host is Rehema Ndira as usual. So today we are going to get more from Sharon.
Naam.
She is Sharon, a Kenyan lady.
شوية أنا كلام ماما.
خلاص ما في مشكلة، بس ممكن شيل هذا ملابس فوق السرير وسوي طبقين انت طبقين.
أيوه. Sasa kweli yake.
And you can hear from the background, she's actually taking care of an old grandma. She's a caregiver. And I may ask, Sharon, is this your first time in Gulf, or how many years have you been in Saudi Arabia?
Okay, this is my first time. Right now, 9 months. I came last year on October, and this month I'm counting 9 months. It is my first time.
So karibu sana Saudi Arabia, kama ni wakati wako wa kwanza.
Thank you.
Karibu sana and just come and work. So according to you and the work that you are doing, did you sign your contract as a caregiver, or you signed your work as a cleaner, your contract as a cleaner?
Okay, I signed my contract like a house manager, as like a Kadama, Shagala. And it was last year, June, when I started my process like a house girl.
Yeah.
I just wanted to be a house girl in Saudi. But when I came in Saudi, immediately I came for my first day. When my boss came in the office to pick me, then I found that I'm not going to be a house girl, a house manager. I found that there is an old grandma. So they told me we'll be taking care of our mom. And that's how things changed, because I found things different on the ground. Now I had no option. I just had to work. Yeah. But earlier, I had signed my contract like a house girl.
So contract, your contract you signed as a cleaner, and there you are taking care of the old grandmother, yeah?
Hey.
Are you doing all the other chores, house chores, like cleaning and doing other things in the house, or you are just taking care of her?
Okay, let me give you my small story starting from when I stepped in this house. So my first day when I came, I knew I was going to work like a kadama, as I have told you earlier.
Yes. Yes.
So when I came with my boss, my boss told me he'll be taking care of my mom, now her, the grandma, the mshosho.
Yeah.
Now, for the first time, I had no option because I'm already in Saudi. I have been taken with my boss. Now I just had to work. At that time, I didn't know Arabic, so I had no smartphone, you see. Now I called my agent, told my agent that I signed my contract like a house girl, but things are different on the ground. I'm taking care of an old grandma with 900 riyals. Then my agent told me, ulitaka kazi, fanya kazi. So I just had to work. For the first 3 months, it was hard. It was challengeable. It was tiresome. They used to tell me to clean the house, to clean the utensil, to clean, because the grandma is staying with her small kid, the grandma has 7 kids. And to her it's kids. And akona watoto saba. So she's staying with the last born, and the last born is married with 5 kids. So you see the kids with the grandma is so tiresome. So for the first 3 months,
So you, excuse me, how old is this?
she's 95 years.
95 years. And do you think, or in your own way, according to the response that the agent gave you, did you find it rude?
Yeah, I find it rude because I expected to be a house girl.
Because the contract of a caregiver is different with the house girl, with the house manager, the one we normally sign.
Exactly.
So when I called her, I told her nimefika na nimepata ni mshosho.
Yeah.
So nifanye kazi ama? Then she told me, you wanted to work, you wanted to go in Saudi Arabia, just work. No, I had no option about it. So I just had to work. Now for the first 3 months, they used to tell me I clean the house, I clean the utensils, I feed the babies. No, I used to ask them, how can you take care of an old grandma at the same time I'm working for you? So I complain, I complain, I complain until they changed. So now I'm just taking care of the grandma only, unless I just help them to wash the utensils.
At first, you are taking care of the grandma and also working for this last born's family, which is the husband, the wife, and the five children.
Mm. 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 And the wife with five kids. Mm.
And you also have to feed them.
The babies are small. They have two kids. They are the first one 3 years, then we have the one of 4 years. So they used to tell me I feed the baby at the same time I take the grandma to the toilet at the same time, clean the cloth, clean the house. So I had to complain. But I had a friend of mine. She's here in Saudi Arabia.
Yes.
So when I bought my phone, my first month, I tried to communicate with her.
Yes.
Then she told me, give me your boss number. I pretend I'm an agent. You know that girl knew Arabic. So she called the boss and they communicated in Arabic. Then that time my boss changed. And I just want to tell that girl, thank you wherever you are. I know you will watch this. You really helped me. It was tiresome. I used to sleep tired. You see, at night I was not sleeping because these old shoshos are not sleeping. You had to sit down with her. At the daytime, you want to work, you have to feed the baby, you have to clean the house, and the house is seven rooms, you see. So it was tiresome, but that girl helped me. She represented and she acted like an agent, and my boss right now they changed.
Mlicheza, so mlicheza Kikenya.
Tulicheza Kikenya, nikampea namba, akampigia, akamwambia, "Yeah, are you the one staying with Sharon?" Akasema, "Yeah. I'm calling you from my Saudi agency is Alalam."
Yeah.
So akamwambia, "I'm calling you from the Alalam agency. That girl is complaining you are overworking her." Hivyo wakaongea. So unajua hao maboss wanaogopa ofisi, so they changed. But besides that, there's still some challenges.
You stop working. You stop working for that family.
I stopped.
And so now you briefly tell us what maybe you are doing for this shosh who is 95 years. Are you feeding her? Are you cleaning her? Is she taking him, having the calls on herself, or maybe how is it happening? Is she also sick or her health condition is stable?
Okay, caregiver, if I may start, taking care of an old grandma is not a joke, first of all. Taking her to the toilet.
Yes.
At night, she's not sleeping. You see this? I don't know why. She's not sleeping at night, but at daytime she is sleeping. But at night she's not sleeping. So you have to sit down with her. When she sleep, you sleep. When she don't sleep, you don't sleep. When she wake up, you wake up. Just like that. And let me put this in Kiswahili. Ni mtu ako 130 kg. She is heavy. So inafaa umbebe, umweke kwa wheelchair, umtoe kwa wheelchair, umpeleke choo, umkalishe kwa hiyo kiti ya choo, umwoshe, ajisaidie, umwoshe. So it's somehow challenging, somehow tiresome. Juu kuona pia haja kubwa ya mtu mkubwa ako hapo anajisaidia, unamuosha, halali. It's so tiresome, but I just have to work.
130 kgs.
130, hana kidney moja.
Is
One part of the side is not working. The only one part of the side is the one which is working. So today ni I think it like that.
she's paralyzed.
Today ni kichwa, asubuhi ni mkono inauma, saa 7 unasikia ni kifua.
Sijui usiku utasikia ni tumbo, sijui miguu imekwama, so just have to work. Huwa navumilia tu na yeye.
So ni mtu mwenye hawezi tembea peke yake wala kumshika atembee, lazima wewe, yani lazima umpeleke kwa choo, hadi kwa choo anapelekwa na wheelchair.
Hawezi. Mm. Na wheelchair.
Sasa ukimfikisha kwa choo ni wewe umtolee hadi panties ajisaidie, alafu ukamuoshe tena wewe hadi.
Eh, eh, hajiezi kabisa. Si unaona mkono moja haifanyi, mguu mmoja haifanyi, so akijisaidia inabidi unamsaidia hiyo maji mfereji, unamuosha vizuri, unampanguza, unamvalisha. Alafu ni mtu hatakangi kuvaa pamba, sijui ni kwa nini, huwa ninamforce hataki kuvaa pamba, so anajikojolea, anajiendea nini, inabidi umtoe, ufue tena, umuoshe. Ni mtu hajiezi.
Haja kubwa kwa mwili.
Usiku sometimes ya huwa anasema ati usingizi imempita, inapita, hana break kabisa, hana break na hataki kuvaa pampers. Akikohoa inapita hivyo.
Usiku inampita aje na usiku
Hmm?
usiku inampita aje na unasema halali usiku?
Yaani usiku kuna anaweza lala kitu only one hour ama sometimes mi huwa nasema anafanya makusudi juu unapata tu amejisaidia, unasikia tu ukienda kumuuliza anasema ati alikuwa amelala.
Yeah.
Yaani anajifanya tu ako hivi lakini hajalala. Yaani anafanya makusudi sometimes, but naelewa ni mzee, ni kama tu mtoto. Mtoto anaweza jikojolea tu akijua, ukimuuliza anasema it was by mistake. So ni mtu hana break, ni mtu akikohoa inapita, akikohoa tu inapita hivyo.
Makojo tu ama hadi haja kubwa?
Haja kubwa kama ako na shida ya tumbo, sometimes pia hupita, but kama ako sawa tu anakuambia mpeleke choo, unampeleka hivyo.
So inaweza pita pia sometimes ajipupulie.
Anakuanga na shida ya tumbo, tumbo pia ilifura. So kuna msimu, kuna masiku anakuanga na shida ya tumbo, hana break, ni mtu akikohoa inapita hivyo. So masiku zenye ako na shida ya tumbo inapita tu.
Pole my dear. Alafu hii uzito yote 130, like 130. I'm imagining maybe I'm going to the posho mill. I'm naenda kisiagi nibebe 130. Unakusaidia kumweka kwa wheelchair ama ni wewe mwenyewe unamweka kwa wheelchair?
Ni mimi, sasa ni unamsimamisha, alafu anashika hiyo wheelchair, alafu na wewe unamshika na mkono ingine, anapenduka then unamkalisha hivi. Alafu tena kwa choo hivyo, unamsimamisha, anashika kiti na wewe unamshika mkono ingine, unamuinua, anakaa hivyo tu. Peke yangu tu huwa nakaa na yeye peke. Napambana tu na yeye hivyo. Unless kama msichana wake amekuja, ananisaidia.
So ako na shida tu sasa kabisa.
Eh, yaani hajai tangu nikuja huyu mshosho hajai kuwa sawa. Ni kichwa leo, asubuhi ni kichwa, saa 7 mkono, sijui miguu, sijui ni. Yaani she's always complaining ni mgonjwa, ni mgonjwa. So most of the time pia tunashinda hosi. Kila saa tunaenda check up, mara mguu imekazana aende afungwe, sijui nini leo kichwa aende. Sometimes she is admitted even 2 weeks ndo tena arudi. Eh, ni mtu ako na complications mingi sana. She is really going a lot, going through a lot.
Na anaweza jilisha, anakula peke yake ama you're feeding her also?
Anakula na mkono mmoja hii yenye inafanya. Uzuri the left side is the one which is not working. So anakula na hii ingine.
Are you the one cooking the meals or it's being brought from the son?
No, no, no. No, no. The son, the wife's son ndo anapika. Mi najipikia tu yangu.
Oh, so are they providing you with the shopping that is for the meals
Mi,
or you buy yourself?
mimi ni mchele tu napika kawaida tu, kuna unga hapo napika chapo. Upande wa food, I can say I'm free, I can cook anything. Anything that I can eat, I can cook. The only problem with these people ni upande wa, I don't know, I can say basic needs like pads, like mafuta, dawa ya meno, sabuni naibuy hiyo ya mshosho naoga nayo.
Yes. Sabuni.
So unaona pia tunacheza Kikenya. So hiyo ndo shida when I came for the first month wakaniambia I came on date 20, so vile ilifika date 20 siku yenye ilifaa wanilipe, Wakaniambia tutakulipa date 28. Nikauliza why, and I came on 28th. Wakaniambia this 7 days tumekukata juu so unaona ukiingia unanunuliwa manguo, viatu, nini. So
Yeah.
wakaniambia ati tumekukata. So nika complain.
Wamekata hizo za nguo.
Nika complain, nikamwambia mimi kitu nataka ni pesa. So akamwambia tutakulipa pesa yote, lakini from next month utakuwa unajinunulia vitu. And since that day hawajai nibuyia pads, hawajai nibuyia mafuta, hawajai nibuyia anything. Wasichana huyu mshosho unless wakikuja tu ndo wanakupea tu mafuta, ama wakikupea 10 reals unatumanisha mafuta, wakikupea 20 wanaangalia mama yao ako sawa, unanunua mafuta, unanunua pads. Ama pia unaweza iba tupampers twa mshosho.
Pampers, utumie Pampers.
Bora usurvive. Unaweza waomba pads like unanyesha, seriously unanyesha, aki sorry kusema kwa kamera. Unanyesha, unaomba pads hakupei, utafanya aje? Na kamshahara kote ulitumana home juu ya watoto, juu ya wazazi. So tuna survive tu hivyo, mafuta nachukua hiyo ya mshosho tunajipaka kwa uso, sabuni hiyo shampoo ya mshosho tunafinyilia kwa nini yangu hivyo tu.
Okay, did they increase your salary now from the 900 riyals now that you're doing this?
No, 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 900. 900 basi. They are paying 900.
So it's this 900 that will buy the basic needs.
Eh, wanasema nitoa hapo.
Do you have your contract form?
Yes, I complained until now I complained. So nikaona it's not working, nikasema let me just persevere 2 years, just something small, nitamaliza niende kwetu. Bora wananilipa mshahara. I complained about the basic needs, nika complain hata juzi lakini hawasikii.
Yeah, sometimes you have to let go. And now, are they provided with gloves and also maybe protective mask, any other thing to protect you, because the work that you are doing for this show is taking kuna unamwosha hadi mafi nini huko kwa matako, hizo vitu zote unamshika, maybe unampanguza. Are they providing you with the protective things like gloves, mask to help you not to maybe get other diseases from her?
Only gloves ndo napewa tena after I complained ndo wakaniletea gloves. Juu there is a time alikuwa mgonjwa, so I had kumshika mpaka huko nyuma, so nika complain wakaniletea gloves. Only gloves ndo naweza sema, but the protective masks sijui nini, no, no, they're not there. It's not there.
Hiyo harufu inaingia tu.
Inaingia tu, imagine, unless tu nivae, huwa nachukua mask na kunjia kwa nguo yangu hivi, naingia naye navaa. Hizi tu mask za kawaida tu ndo navaa. Yeah.
Wow, sorry my dear sister. But it's just for time. Kwa muda tu itaisha na utarudi. And do they feel appreciative for the work that you are doing?
The girls, the girls, wasichana wa mshosho, I can say thank you.
Kama wako tu.
Yaani naweza washukuru juu nilipata mama yao akiwa mchafu, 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 but namuosha.
Yeah.
I just take this grandma like my own grandma because I know one day even me I look for a girl to take care of my grandma, and I would like that girl to take her like the way I'm taking care of this one. So mi namfanyia tu kila kitu na roho yangu, namuosha, nikamuosha sahi sasa hatoi harufu sahi.
Good.
Unaona watu wazito wazito, usipowaosha kila siku, usipowapanguza. So nilimpata akiwa mchafu, but sahii nimemuosha. Wasichana wake, ako na wasichana wawili na vijana watano. So wakikuja, wasichana wananiambia thank you, wananipea 10 bob, 50, wananipea dera, yani at least manguo. The girls are so thankful. Lakini vijana,
At least you are getting.
vijana bora mama ako.
Sasa unatamani vijana, wasichana ndio wangekuwa wengi kuliko vijana.
Juu tena mshahara unajua wanachanga the five boys ndo wanachanga hiyo mshahara ndo ifike 900 ndo wanilipe. So upande wa basic needs hakuna mtu anataka agharamike. Nikawaambia basi pia wachange vile wanachanga mshahara wakinipea. Sasa tena wanaanza, oh, sijui huyu atoe hii, huyu atoe hii. Nikaamua let it be.
Haya, vitu zingine wanaachilia ndio uavoid vitu issues mob. So okay, but now you know these old people and also they are sick, like the one that you are taking care of.
She's also sick. Do you sometimes get that yani unamdunga ama nini? Because unajua at some point kuna mashindano maybe wanahitajika wadungwe nyumbani. Anadungwa nyumbani, na kama anadungwa nani anamdunga ama nani anampea hizi dawa zote? Maybe kuna dawa zingine zinawekwa huko kwa makalio.
Huyu wangu madawa mi ndo nampea, mi ndo najua kuna dawa ya asubuhi akitaka kula breakfast, kuna dawa ya saa 5, kuna dawa ya saa 9 akishaomba, kuna dawa ya kulala. So mi ndo nampea, lakini sindano nini hizo, kuna every Thursday lazima afanyiwe check up. Ma sisters wanakuja kwa nyumba wanamfanyia check up, anaenda, lakini madawa mi ndo nampea. Walinielezea mi ndo nampea everything.
Wow. At least it's better dungi mashindano alafu hana hizo dawa zingine za huko kando. It's at least better, but changamoto tu ni hiyo ku take care of her na hizo mavitu zote. Yeah, otherwise I'm just wishing you all the best, na naweza kaku encourage umchukue tu kama mzazi wako, cause shida si yeye. Unaona, shida si yeye, ni hawa watu wenye wako wazima wenye wana earn wanafaa wakuhurumia ama waseme unahitaji hiki na hiki, wacha tumpe.
Mi huwa simuonyeshi sometimes.
Na also
Sometimes unafika mahali unachoka, like kuna anaweza kuwa mgonjwa kama tuseme kukohoa, unapata the whole night hajalala, so anakuangalia hivi anakuuliza, yani pia ana feel anakuchosha, but mimi huwa na smile tu, namchekesha, namwambia utakuwa tu sawa. Yani huwa sitaki ya feel like sasa niko hivi ndio maana wananifanyia hivi, no. I just take her like my own grandma. Pia mimi najua siku moja nitakuwa mzee na ningependa pia mimi nifanyiwe hivyo, ama mama yangu ama my grandma pia siku moja ningependa pia afanyiwe hivyo. So mimi I just take her like my own. Huwa sometimes anajihurumisha, ananiambia sasa sijui nini, like kuchoa, anajihurumisha, namwambia no problem, mi nakusaidia tu.
yes.
Sasa mi huwa namwambia you are just like my grandma, inti same same jeda ana. Pia anakuambia inti same same binti ana, hivyo tu tunacheka. Ni mtu ananipenda sana.
That's great. Na venye unampenda, unamfanyia venye anaitaka, hadi yeye anakuhurumia sometimes, unamchekesha. You are getting your blessings from her also. Don't treat her bad. And I like the way that you are treating. Continue treating her good, and good it will follow you also. And it's also good that her kids are appreciative. They appreciate the work that you are doing. It's so good. So far, so good. What can you tell people outside there, maybe a lady expecting to come to Saudi Arabia as a house manager? I expect any job ama kuje tu akiwa na kichwa ya mimi naenda kusafisha nyumba ya Mwarabu.
Okay,
Because hapa ukikuja unajua chochote.
mi ningependa kuambia mtu mwenye labda ako Kenya na labda ako kwa process ama angependa kukuja anaogopa ama ako na ile mawazo that siku moja nitaenda Gulf. Mi nataka tu niwaambia, if it's from your heart, come. Don't come because Sharon is in Saudi Arabia. Don't come because Rehema went in Saudi Arabia. Kila mtu huwa ako na bahati yake, na if you come, expect anything.
Yes.
Expect kuosha mshosho, expect kuosha hao wengine wanaitwa aje, waguka, hao the grandfathers, the grandmoms, expect any work. Na huwa tunasema pia kuomba, maombi pia inasaidia. Let's be strong, na tutamaliza hii safari. And for the ladies who are in Saudi Arabia, who are in Gulf countries, they are taking care of the mshosho like me. Mi ningependa kuambia tupende hao washosho kama our own. Those are the blessings. Ni kazi pia tunalipwa, but at the same time hiyo care, Mungu atatubariki sana.
Now to maybe face the camera and maybe talk to an agent like yours mwenye alikwambia si ulitaka kazi, like in a way she was rude to you, ama kama yeye siku moja maybe anaweza watch hii video ajue hakuongea poa. In a way she was rude because kukwambia si ulitaka kazi, so hata kama ulipata gani wewe ulitaka kazi wewe fanya. Can you talk to such an agent or just to your own agent kama maybe ataweza kupata hii video?
Mi ningependa kuwaambia the agents, yes, mnatusaidia juu sometimes they say ati kama sio mimi ungeenda Saudi. Oh, kuna hata mwingine alisema ati mlikuwa mmeparara mkikuja hostels, mkikuja training mlikuwa mmeparara, tumewasaidia mmeenda.
Yes, hatukatai mlitusaidia, and some of us it's not from our wish to come in Saudi Arabia. It's not our wish to leave our kids, to leave our families. And it's not easy for a mother to see her kids suffering, and you have an option that you can go and work to get something small for your baby, for your family. So hata mkituambia mlitusaidia, yes, mlitusaidia, hatukatai, kupitia kwenu ndo tuko hapa, but sometimes, yani niseme aje, sometimes pia communication, na inafaa mwambie wasichana ukweli. Unaambia msichana unaenda kuona mshosho, aende kama amejipanga, anaenda kuangalia mshosho.
Yeah.
Unaenda kuangalia mtoto, ajua anaenda kuangalia mtoto. Sio tu kupea tu mtu contract, ameshaenda, umepata pesa hivyo. It's not good, we feel bad, but yes, mlitusaidia, tunasema thank you, but just tell them the truth.
Now I want to also tell agents something. Agents, it's because of you some of our girls are suffering in Saudi Arabia. Wengine wanakuja kama house managers, unafika huku, you are a house manager, you work as a cleaner, una take care of shosho, una take care of kids, yani we kama ni kama nani pia, you are a cook, na wewe tena at the same time unakaa kama mwalimu, kwa watoto wa Mwarabu utamu vitu kama maybe let's talk of English exams or whatever you do for them. So agents, always consider this, please. If maybe you are an agent and you're watching this, consider that, because our ladies, some of our ladies are overworked and the salary doesn't match what they are doing. The work is bulky, the salary is little. And also, let me tell Sharon to give us the parting shots, because it's like we are having this end. And if you have any question about the same interview that we have with Sharon, it was a nice time. You can also shoot it there on the comment section so that I can host her also for another time, for the second time, and have the part two of it. Sharon, your parting shots before we end the interview.
Okay. Before I say, let me also tell our Gulf ladies, wasichana wenye tumejituma kukuja Gulf maze, and I love them. Sisi ni wa kujituma.
Yes.
It's not easy by the way kuacha watoto, kuacha familia.
Yeah.
We are heroes and I know we are going somewhere. Tujikaze, tujikaze tu kabisa kabisa. Yaani napenda mtu mwenye ako Gulf tu kama mimi, yaani umejituma kufanya kazi. It's not easy. Some of us, our mom are smiling right now because of hii kazi. Wazazi wetu sahii wako sawa because of hii kazi, watoto. Nasema tu tujikaze tu, tuendelee tu, tusikufe. However much the challenges, however much the situation, let's just keep going and let's keep God first na tutafika tu. Thank you.
Saudi ifungwe ifungwe.
Saudi ikifungwa ifungwe, lakini mimi wakisema wasichana warudi Kenya, mimi hamtaniona. Mimi si
Wewe hutarudi because you back at home are smiling because of you. I like the positive you, because yes, most of us, our families back at home are smiling because of us, and I know most of ladies here are like the co-providers of their families back home.
yeah. The breadwinners.
Yes. And you guys, Sharon is also a content creator here on YouTube. And I would wish herself to tell us more about her channel, the channel name and whatever, so that not from my mouth, let her tell us about it.
Okay, guys, I'm a content creator. I started my YouTube channel recently. My YouTube channel name is Sharon Queen K. Doing interviews, bringing stories from our girls, the stories like mine. Unajua the reason as to why we do bring such like stories, uko hapo, unapitia changamoto kama yangu, ukiwatch channel ya Rehema upate, Sharon anaosha mshosho, you be like, better me. Watu huku nje pia wana go through. So I do bring stories from our girls. They do keep us motivated, we be motivating. Ndo ukiona story ya huyu unaona at least pia yangu iko sawa kidogo, huyu anafanya hivi, mi nafanya hivi, and we keep going. So pia mfike huko mnisubscribe and also subscribe to Rehema Ndira na Mungu atawabariki.
So guys, as you heard from her, I really like the lady because she's just positive about everything. And despite the challenges she's going through, despite the weight of the grandma and all that, and the salary is so little, she's submissive to the work, and she has admitted that if you're taking people home, please leave her.
So I hope that is noted. And I hope you who is watching this, you are in Saudi Arabia, you are in Gulf country, you are wherever you are working.
Mm.
I hope you are motivated from her story. And I know you are going to take this positive as well. And maybe if you are almost giving up, hearing her story maybe has motivated you.
Mm. Mm.
Because what she, even myself, thank God I didn't get such work, because according to my body, I don't know, I'm 50 kgs. Now I'm kg 130 kgs. I really thank God, because God will always be God, giving people work that really matters.
Mm.
Sharon, your body is big, at least you can help the shows.
Mm.
So, guys, I just hope you are motivated. And in case it's your first time watching videos on my channel, please consider subscribing. And also, please, for my own sake, I'm requesting you, let's take Sharon to 1,000 subscribers.
Mm.
Her channel name is Sharon Queen. I'm going to pin the link in the comment section.
Mm.
So click on that link and go and watch Sharon's journey in Saudi Arabia and also what she has for you. She has amazing content.
Mm.
And also, I promise you, all those questions that you want to ask me here, please, the questions that you want to ask me here, please just go and ask her in any of the videos that you are going to watch, so that in her next video, she's going to answer all your questions.
Mm.
I'm having her for this time.
Mm.
I hope the next question that you have is going to be answered in the next video that she's going to upload in her channel, because you are going to shoot it there.
Mm.
So guys, I really appreciate for your time. I really thank you so much. And I thank you so much, Sharon, for taking this opportunity.
Mm.
I know during daytime is the time that you need to sleep, and you've dedicated your time to come here.
Mm.
I really appreciate you for accepting my request to host you on my channel, just to motivate each other.
Mm.
And to my viewers, I really don't take you for granted. We are on the road to 5K. Continue sharing my videos, continue watching.
Subscribers.
And if you like this video, just give it a thumbs up. That is the only tip I'm requesting you to do for me.
Mm.
Also check on TikTok, on Instagram, we have the same names, Rehema Ndira, Rehema Ndira on Instagram and also on TikTok. If you have any interview that you want me to host you, please check on the contact is there on the pinned comment. I will check on you on WhatsApp, and you never know, you may be my next guest on this show.
Mm.
Thank you so much, and until next time, I have to say goodbye for now.
Bye.